Haleluya! Ndio, kulima unalima na unavuna. Shetani ananyamaza kimya wakati wa mateso yako. Wakati unatoka unakafungua na kamlango na majirani wanasikia umetoka, unakwenda shamba, wanasema huu muda hatuna shida naye, acha aende shamba. Unakwenda unalima, unapalilia, kwa sababu huo ni wakati wa kufanya nini? Kuvuja jasho. Hawana shida na wewe. Ukifika wakati wa kuvuna, ni janga baada ya janga. Hata yasiyotokana na wewe yatatokana na ndugu zako. Na unajiuliza shida yangu ni nini? Haleluya! Ndio, kulima unalima na unavuna. Shetani ananyamaza kimya wakati wa mateso yako. Wakati unatoka unakafungua na kamlango na majirani wanasikia umetoka, unakwenda shamba, wanasema huu muda hatuna shida naye, acha aende shamba. Unakwenda unalima, unapalilia, kwa sababu huo ni wakati wa kufanya nini? Kuvuja jasho. Hawana shida na wewe. Ukifika wakati wa kuvuna, ni janga baada ya janga. Hata yasiyotokana na wewe yatatokana na ndugu zako. Na unajiuliza shida yangu ni nini? Injili ya namna hii kama miaka 2 nilimhubiria pia dada yangu kupitia kwenye simu, na baadaye nikaja kugundua sikuwa nikiongea na mtu kwa sababu alikuwa analia mahali alipo. Kwa dada yangu hayakuwa mafunuo, yalikuwa ni mambo ambayo ninayajua. Ni fundi mzuri, angekuwa mbali. Mume wake ni mkulima mzuri na alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, wangekuwa mbali. Lakini nakuhakikishia, miaka 2 iliyopita, wakati ninamwambia habari hizi na kumwonyesha mambo haya, alikuwa ni kama mtu aliyevikwa utaji, hakuwa anajua kinachoendelea katika maisha yake. Baadaye nikaja kusikia tu mtu analia kwenye simu. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia umeniambia habari za maisha yangu. Nikamwambia mimi sio nabii wala sijafunuliwa, hakuna ufunuo hapa. Ninakwambia mambo ambayo ninayajua kwa sababu nimekuwa nikakukuta tayari unafanya kazi. Nimekukuta ni mtafutaji tayari. Yote niliyokuambia sio kwamba nimefunuliwa, ni mambo ninayajua tu, yapo kawaida. Usije ukasema kuna Mungu amenifunulia, hajanifunulia. Nimekueleza mambo ya maisha yako, na ninajua unakwendaga kwa waganga wa kienyeji.